Wizara ya Ardhi mkoa wa Mwanza imepata mwafaka wa kumaliza migogoro na kero za ardhi. Kauli hiyo imesemwa na Kamishna wa Ardhi Msaidizi mkoa wa Mwanza, Happiness Mtutwa, kwa katika zoezi la ugawaji hati miliki kwa wananchi wa wilaya Nyamagana mkoani Mwanza.
Kubwa zaidi safari hii tumejikita kwenye kutoa hati. Tumetambua tunavyozunguka kwenye kusikiliza migogoro na kero, maeneo mengi migogoro ya ardhi imezaliwa au ilikuwepo kwa sababu ya watu kukosa umiliki wa kisheria wa ardhi zao. Kwa hiyo kikubwa kwa jiji la Mwanza tumejikita kwenye kutoa hati miliki na tumejiwekea mkakati maalum ndani ya miaka miwili kila mwananchi anayemiliki ardhi jiji la Mwanza atakuwa amepata hati. Kimsingi tumeendelea kuwapa watu waliokamilisha ulipaji wa viwanja vyao hati miliki, lakini yako maeneo ambayo bado yana changamoto ndogo ndogo, tunaendelea kuzishughulikia na wataalamu wenzangu ili na wenyewe waweze kupata hati. Lengo hasa ni kuhakikisha kwamba migogoro ya ardhi Mwanza haitakuwepo, lakini hata wananchi wetu nao wapate elimu kuhusiana na masuala ya ardhi.
Wananchi waliopata hati wameipongeza serikali kutoa hati kwa wakati.
Kwa upande wa serikali, kwanza nawashukuru kwa sababu sikupata usumbufu wa aina yoyote kuanzia kufuatilia hati, kuanzia malipo kule kwenye mtaa wangu nilipopewa namba ya kulipia benki mpaka kufikia kufuatilia hati. Kwa hiyo naishukuru serikali kwa hatua iliyofikia ya kutoa hati mpaka kwa watu ambao waliopimiwa pimaji shirikishi.
Kuja kupokea hati yangu ya ardhi. Kwa majina naitwa Mnanka Itogoro, ni mkazi wa kijiji cha Kisesa, jiji la Mwanza. Kwa kweli nashukuru kwa upande wa ardhi, hati hii nimeweza kuifuatilia ni kwa muda mfupi.
Uhakika kamili, maana hati yangu hii hapa ninayo. Hata nikitaka kufanya kitu chochote au kuuza au kupokea mkopo benki, napokea bila wasiwasi. Rais wetu wa Tanzania kwa kweli mimi namshukuru sana, na jitihada kubwa sana kutusaidia sisi wananchi.
Naye mkuu wa wilaya Nyamagana Amina Makilagi amesema kuwa kliniki hiyo ya ardhi itasaidia kumaliza changamoto za ardhi kwa wananchi, weza kuwawezesha kupata hati miliki ambazo zitawanufaisha kiuchumi.
Kwa kiwango kikubwa tumetatua migogoro mingi sana ya ardhi katika halmashauri yetu ya Nyamagana. Lakini pamoja na kazi kubwa nzuri iliyofanyika, na kwa kuzingatia kwamba wilaya yetu ya Nyamagana ni kubwa na ina idadi kubwa ya watu, na kwa kuzingatia kwamba kuna baadhi ya migogoro ilishatengenezwa kwa muda mrefu sana na inakabili wananchi wetu yani hadi hati zimepandana, unakuta mwananchi ana hati moja lakini na mwananchi ana hati hiyo hiyo, viwanja vimeingiliana, kutopatikana kwa hati kwa wakati, kutopatikana kwa vibali kwa wakati, migogoro ya mtu na mtu, kupata viwanja hewa, kupora viwanja vya watu wengine kwenye wilaya yetu ya Nyamagana imekuwa ni jambo kubwa ambalo kwa kweli tumeendelea kulishughulikia, na ndio maana sasa kupitia maelekezo ya mkuu wetu wa mkoa akaelekeza sasa, pamoja na sisi wakuu wa wilaya tunaendelea katika wilaya zetu, basi zianzishwe kliniki kwenye kila halmashauri ikiwemo jiji letu la Mwanza kushughulikia matatizo ya wananchi kwa ukamilifu. Awepo kamishina wa ardhi, awepo mipango miji kwa maana mkuu wa idara na timu yake yote. Huyu kamishina wa ardhi anakuja na watu wote wanaosajili, wanaopokea, wanaotoa hati, kila mtu awepo, yani asikosekane hata mmoja, mpaka na wanasheria na hata na msajili wa ardhi na yeye awepo. Lengo letu pia ni kutoa hata hati za papo kwa papo, kutoa vibali vya papo kwa papo. Ndio maana kliniki hii ikaanzishwa.